Jukwaa la wanawake, majukwaa haya ya uwezeshaji wanawake yanaundwa Tanzania nzima, kila halmashauri, na ni mwongozo wa serikali kwamba tuunde hayo majukwaa. Lakini zote hizi ni jitihada za kumuinua mwanamke, kuhakikisha kwamba yule mwanamke hata wa ngazi ya chini kabisa, yule wa mtaa au wa kijiji, anafikiwa na fursa. Kwa hiyo ili kuwafikia wote hao, ni vizuri tukawaundia vyombo ambavyo vinakuwa vinawasaidia kwa karibu zaidi. Ikitokea fursa sehemu fulani, wanawake wanaambiwa ili waweze kuitumia hiyo fursa kwa maendeleo yao. Kwa hiyo haya majukwaa ni vyombo muhimu sana kwa ajili ya uwezeshaji wa wanawake, hasa hususan kiuchumi. Lakini sio hivyo tu, wanawake wengi wanatakiwa wachukue wagombee kwenye nafasi za uongozi. Kwa hiyo haya majukwaa pia yatakuwa na hilo jukumu la kutoa elimu kwa wananchi kule chini, kugombea nafasi za uongozi, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawaletea kipato. Hatuachi yale malezi ya watoto, na yenyewe atawasaidia. Tunatambua tunavyo vikundi vya malezi, lakini haya majukwaa pia, kwa kutambua kwamba mwanamke ni nguzo ya kila kitu kwenye familia, basi majukwaa haya yanaweza yanachukua karibia kila kitu. Nyanja tumetoa pia mikopo, tumeona tutoe leo kwa sababu tumezindua jukwaa, ndio maana tukatoa tu kwa wanawake ile 4% yao. Sio kwamba makundi mengine hayatapata, hapana, makundi mengine yamepata. Kwa hiyo hawa leo tumewatoa ikiwa ni siku yao leo na ikiwa ni uzinduzi rasmi, ili waweze kunufaika na hicho. Yaani ilikuwa ni msisitizo wa uwezeshaji wananchi wanawake kiuchumi na jukwaa tulilolizindua.
Leo tulikuwa kwenye sherehe hii kuhitimisha hapa. Kwa kweli tumefurahi sana, maana wanawake walikuwa na changamoto kubwa, hatimaye walikosa ubunifu wa kujitambua, lakini leo tumefurahi kwa kuona wanawake wameweza kupewa mikopo, hatimaye watoto wameweza kupewa zawadi mbalimbali, ni madaftari, mikoba. Kweli katika hiyo tumefurahi sana, maana ni haki ya mwanamke kuonekana kabisa anasonga mbele, hatimaye anakutana na fursa mbalimbali. Katika hilo kwa kweli tunafurahi na tunashukuru sana. Wanawake sasa watakuwa moto, hatimaye wataimarika kiuchumi na hatimaye kuweza kusaidia jamii na familia zao.
Kwa kweli ni wapongeze akina mama wote, ukianzia na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani akina mama sasa wamekuwa mbele, wamekuwa ni viongozi hodari na wanaoweza kuiendesha jamii bila wasiwasi wowote. Ninachosisitiza kwenye jamii, hasa DC amezungumzia kwenye malezi. Malezi ndio changamoto. Jamii inaiachia serikali katika malezi ya watoto wetu. Jukumu la malezi ya watoto ni jukumu la wazazi na familia na jamii kwa ujumla. Twende tushirikiane, watoto hawa wanapoendelea kupotea na sisi wazazi tupo, tutalaumika. Karne hii ni karne ya sayansi na teknolojia. Tusiache watoto wazagae, tusiache watoto bila kuwasimamia. Tutenge muda wa kuwasimamia watoto ili watoto hawa wawe ni kizazi bora, kizazi chenye maendeleo kwa faida ya kizazi cha.
Leo tunaendelea na ile siku ya wanawake na hapa tuko kwenye uwanja wa Mashujaa. Kwa kweli tumefurahi sana Rizex Foundation kuendelea kujumuika pamoja na wamama wa manispaa. Wamama huku ni wengi sana. Kwa kweli shughuli zinaendelea kupendeza na kesho tunaenda Tandahimba kwa ajili ya kufunga ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Rizex Foundation ni kampuni ambayo inataka kuwasaidia wakina mama na kuinua kina mama kimatibabu na pia lishe, kwa sababu tunaona wazee wengi wako nyumbani hawana msaada, wengine hawana vijana na wengine wana vijana lakini vijana wao wamepotelea mjini. Kwa Rizex Foundation.